Kwenda kwa jina la Yaliyojiri. Na Yaliyojiri, mpenzi mtazamaji, nilikwambia tutajaribu kuanza kwanza na kile ambacho kinachoendelea kufanyika maeneo ya City Ram. Kwa hiyo ningependa nirudie upande kwake Bwana Yaf Mushid ambaye anaweza akatupa nafasi ya wewe kuweza kushuhudia. Unafahamu fika kabisa kwamba yapata miezi kadhaa tokea pirika pirika za wakaaji na serikali kukokotana, lakini hatimaye leo ni hivi juzi ndo kuliwekwa market ambayo inaonyesha kile ambacho kinatarajia kufanywa, na nadhani Bwana Yaf Mushid kama yuko tayari anaweza akatuonesha City Ram ili tuweze kupata kuzungumzia. Ni kwamba kile ambacho unakitizama kwenye runinga yako ni mradi ama projects ambayo itakuwa inafanyika katika barabara ambayo inaelekea katika uwanja wa ndege amini aeroport, kama unavyoshuhudia pale chini, kutokana na uelewa wetu na kile ambacho kilifanyika. Nadhani kwenye TV yako utakuwa unasoma vizuri. Hii ni barabara ambayo iko maeneo ya City Ram, pale ni maeneo ya City Ram na inakuja kuchomokea Boulevard Lumumba ambako ndiko ambako inaungania. Lakini katika market kama jinsi ulivyokuwa unatizama pale mbele, mpenzi mtazamaji, ni barabara ambayo imepewa kama unavyotizama pale kuna rond-point. Ile rond-point ambayo unaitizama pale inapatikana katika maeneo ya karibu na makaburi ya Waislamu, makaburi ya Kainda. Kwa hiyo pale kuna njia karibia nne. Kuna moja ambayo inatoka Boulevard Lumumba, moja inarudia upande wa Kichanga, nyingine moja inaenda ku aeroport mpya kabisa, na nyingine moja inapanda City Ram ambako tunaenda kukutana na barabara ambayo inatokea maeneo ya Triko. Kwa hiyo sisi leo kupitia kipindi cha Asubuhi Njema tuliamua kutembea kama jinsi tunavyoshuhudia pale. Tumefunga safari kwenda kushuhudia kile ambacho kinafanywa projects ambako hapa ndio mwanzo wa barabara ambako ni maunganio wa barabara ya Lumumba na Boulevard. Hii ni kiunganishio kia barabara Lumumba na Boulevard Joseph Kabila ambazo ni barabara mbili kuu, ambako pale unaposhuhudia ndio mwanzo wa kiunganishio cha barabara Lumumba na kule ku Boulevard Joseph Kabila. Ni kwamba kutokana na kile ambacho kimeandikwa kwenye mabango, mpenzi mtazamaji, ni kwamba project hii itakuwa ni ya mita, I mean 1750 metre ama ni kilomita moja pamoja na mita 750, I mean de kilometre nakosa 250 metre ili iweze kuenea de kilometre. Hapa ndio itakuwa mwisho wa mradi ambao umekabidhiwa kampuni ya Craigneff ndiye ambao watatumika. Kwa hiyo hiyo ni muonekano wa barabara jinsi utakavyokuwa. Ni kwamba Craigneff atatumika hii kazi kwa takriban miezi 4 kwa jinsi bango linavyoandika, na kiasi cha pesa ambacho serikali ya jimbo la Tanganyika imeiweka ili kuweza kuhakikisha huu mradi unakwenda ni kwamba ni dola za Kimarekani milioni 5.5, I mean 5,500,000 dollars ndio pesa ambazo zimewekwa ili kuweza kuhakikisha hii barabara ya kilomita 1. Nadhani huko naishuhudia pale, wakati muda wa kazi kufanyika utakuwa ni muda wa takribani miezi 4. Kwa hiyo hiyo ni moja kati ya taarifa ambazo tulipenda leo kupitia Asubuhi Njema ndani ya Yaliyojiri. Nadhani Bwana Yafu Shidi yuko pamoja nasi. Yaliyojiri ndio sehemu ya kipindi. Kwa hiyo utapata nafasi nzuri kabisa ya wewe kile ambacho umekishuhudia leo. Sisi kupitia Asubuhi Njema tumeamua tukusogezee uweze kushuhudia kile ambacho kinaendelea upande wa maeneo ya City Ram. Yaliyojiri ndio jina ya sehemu ya kipindi ambayo ni sehemu ya tatu ya kipindi hichi.